Yezebeli, matendo mengine ya Yezebeli. Namba 4, mapambo ya vito. Sema mapambo ya vito. Mbona unatamka kama unauma? Sema mapambo ya vito.
Mapambo ya vito.
Mtumishi, hata kama umechoka jikaze. Hii ulimwengu unatekwa na wenye nguvu. Bila nguvu utanyanyaswa. Mapambo ya vito kwenye mabano, sikia hayo mapambo ya vito, vito vya thamani. Moja, heleni. Sema heleni. Mbili, pete. Sema pete. Tatu, mkufu. Nne, cheni. Tano, bangili. Hayo ni mapambo ya vito ambayo makahaba wanajipamba. Kamkono kamoja kana bangili hadi 6. Kamejaa. Unakuta kamkono, je kuona kamkono kamejaa bangili. Afu anapitisha hivi. Huku kamevaa mkufu. Mkufu wa dhahabu. Unaweza kama milioni 50, milioni ngapi, umekaa hapa kifuani. Kama waga mnatazama wasanii wa nyimbo za dunia hao. Ukiona kwenye vidole vyake vimejaa pete. Namna naonaga hawa mwafahamu. Vidole vimejaa mapete ya dhahabu. Leo mnaona mafikiri mapete ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Pete ya dhahabu yamejaa huko, vidole vimejaa. Mapete mengine yamechorwa madragon, yamechorwa vitu vingi vya ajabu. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura yake ni 35 mstari wake ni wa 4. Mwanzo 35 mstari wa 4. Soma habari ya Yakobo akiwa anaenda kule ambako Mungu amemwambia nenda, baraka zako ziko kule.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote.
Wakati Yakobo anasafiri na watoto wake na familia yake, Mungu akamwambia, vueni vitu vya kigeni, toweni kabisa mambo ya kigeni, yatoweni miungu ya watu wengine, toweni. Afu mjue nitakalowatenda.
Nao
Anzia mstari wa 3.
tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko,
Tupande kwenda Betheli. Nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko.
yeye aliyenisikia sauti siku ya shida yangu,
Yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia tuliyoiendea.
akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao akampa Yakobo miungu migeni yote
Sikiliza miungu migeni. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao,
iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Naye Yakobo akazificha chini ya
naye Yakobo kazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
mwaloni ulioko Shekemu.
Sikiliza miungu migeni. Cha kwanza vilivyokuwa mikononi. Kama kwenye mikono kuna chuma walitoa, kuna bangili walitoa, kwenye masikio walitoa. Hiyo inaitwa miungu migeni. Naongea na watu. Kwa nini inaitwa miungu migeni? Ezekieli 7:30-20. Ezekieli 7:20. Usipoelewa utajichanganya na mataifa, utaonekana ni mwenda mbinguni, lakini utakwama.
Inasema, na uzuri wa pambo lake
Nasemaje? Uzuri wa pambo lake
yeye aliyeuweka katika enzi,
Mungu aliweka katika enzi, lakini wanadamu
lakini wao walifanya sanamu za machukizo
wakafanya sanamu za machukizo
na vitu vyao vichukizavyo ndani yake.
na vitu vyao vichukizao ndani yake.
Ndio maana nimefanya kuwa
Ndio maana Mungu amefanya kuwa ni kitu cha unajisi.
kama kitu cha unajisi kwao.
Yaani Mungu alitengeneza dhahabu kwa ajili ya pambo. Yaani watu wajengee nyumba, kuwe na mapambo ndani nyumba, yani madirisha na nini na nini. Yaani kwa mapambo, yani mtu akijenga madhabahu ya Bwana, yani alitengeneza vitu kama vya kujenzea, kama vya ujenzi. Lakini wanadamu wakageuza. Ukisoma kitabu cha Kutoka 32, wakageuza wakatengeneza ndama. Hivyo vitu walivichukua Misri. Vile vitu vya samani, mapete, manini walichukua Misri. Wakati Musa amekawia, wakamwambia Haruni, tutengenezee ndama ndo Mungu wetu. Maana Musa hatujui aliyompata. Akamwambia wanawake, vueni pete zenu, vueni mapambo yenu. Wakayeyusha, wakatengeneza. Ndipo Biblia inasema Mungu kuanzia wakati ule akachukia, akavilani. Kila aliyekuwa anavaa anavaa machukizo, kwa sababu yalimchukiza Mungu. Ndio anachosema katika Ezekieli sasa. Wao wakajifanya kuwa pambo, Mungu akavilani. Ongea na watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana alivilani.
Shida ya wanadamu ni kujiongezea ufahamu usio wa kawaida au usio na faida. Yaani wanadamu wanapenda kujiongeza ongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hosea sura ya 2 mstari wa 13. 2:13. Sikia anachokisema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watakatifu wa Bwana walio hai hapa.
Amen.
Inasemaje Hosea 2:13?
Nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali
Hamwazibu kwa sababu ya siku za mabahari.
aliyowafukizia uvumba, hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake,
Aliwafukizia uvumba. Hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake. Anaimba na kuimba na huku na mapambo mapete masikioni. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya, amen. Na tupete tunarukaruka. Inasema tumemwona Bwana, hamjamuona Bwana. Mmeona moto tu na mmeona matendo ya Bwana, ila njia hamjaziona. Haleluya.
Amen.
Unakuta mtu ametoboa mpaka katoto. Amekafanya katoto kawe kakahaba. Na amesema katika Walawi kwamba mnafanya mpaka na watoto wenu wanakuwa makahaba. Malizia huo mstari.
na kwa vitu, asema Bwana.
Na kwa vito, yeye ni dhahabu, mapambo, nini na nini, amejipamba kwa pete na kwa vito. Amesema nitamwadhibu, nitamtandika huyo mtu. Haleluya. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka 33 ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini tutaanzia wa 3 na wa 4 kwa kuokoa muda. Mungu anaongelea kwa habari ya wana wa Israeli walivyokuwa na shingo ngumu. Anzia kuanzia mstari wa 3 na wa 4 kitabu cha Kutoka.
Wafikirie nchi imiminikiwe maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu,
Mimi sitakwenda kati yenu kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia.
nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya, wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri.
Waliposikia habari hizo mbaya, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri.
Amen.
Wote wakavua, wakavua pete, wakavua maeleni, wakavua mikufu, kwa sababu Mungu alisema ninyi ni watu wenye shingo ngumu, sitaongozana na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakavua vyombo vya uzuri. Naongea na watu.
Amen.
Ndio maana ukisoma Isaya 3:16 kuanzia mstari wa 23, Isaya, Mungu analalamika, anawalaani kanisa la wakati wa mwisho. Isaya sura yake ni ya 3 mstari wa 16.
Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni
Bwana akasema tena, binti za Sayuni wana kiburi
na kuenenda na shingo zilizonyooshwa
na wanaenda kwa shingo zilizonyoshwa, macho ya kutamani,
na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao.
wanaenda kwa hatua za madaha, wanaliza njuga kwa miguu yao.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni pele za utosini.
kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao.
Bwana ataifunua aibu yao,
Siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao
ataondoa uzuri wa njuga zao, kaya zao, pete za masikio na vikuku, taji zao, misumari na mafurungu na vitambi,
na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji zao na visumari na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na mifuko na vioo vidogo
na pete na azama na mavazi ya sikukuu, debwani, vioo vidogo
na kitani nzuri na vilemba na utaji.
na kitani nzuri na vilemba na utaji.
Sasa itakuwa ya kuwa
Ishia hapo tu, itaendelea kwa wakati wako. Anaongelea mpaka na viatu virefu vinaleta majivuno. Mtu anaingia kanisani akakiatu kamerefuka, afu anatembea anaiza njuga zake, watu wote wanamwangalia. Tembea kwanza hizi sikukuu zilikuwa na vituko, ulienda kwenye makanisa ya watu, kanisa limejengwa, watu wanaenda kutoa sadaka na kisha amemaliza wote, afu ndo anaanza ka ka ka, afu na ligumpaso umepita mpaka hapa, ukiachia hapa mpaka ikulu yote inaonekana ka Mtu anasonga mbele kutoa sadaka, watu wote mnabaki mnamwangalia. Anasema nitawafunua aibu yao. Watu wa staili hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Na ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati 15:15, Kumbukumbu la Torati 15:15, nimekwambia msingi wetu ni neno la Mungu. Neno tutalifuata daima, chochote itakachosema ndo viapo vyetu. Kumbukumbu la Torati 15:15
Inasema,
inasemaje?
Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, akakukomboa Bwana Mungu wako.
akakukomboa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo mimi nakuamuru neno hili hivi leo.
Kwa hiyo mimi nakuamuru neno hili hivi leo. Endelea.
Hata itakuwa akikwambia usiondoke kwako, kwa sababu akupenda wewe na nyumba yako.
Hata itakuwa akikwambia usiondoke kwako, kwa sababu akupenda wewe na nyumba yako, kwa kuwa yu hai
Kwa kuwa yu hali njema katika ubao wa mlango, naye atakuwa mtumishi wako.
Umeruka hapo.
Ndipo utwae uma, upenyeze katika sikio lake,
Ndipo utwae uma, upenyeze katika sikio lake,
uingie katika ubao wa mlango, naye atakuwa mtumishi wako, na kijakazi chako, Naye mfanye vivyo.
uingie katika ubao wa mlango, naye atakuwa mtumishi wako na kijakazi chako daima. Sasa sikiliza, shetani anajua kwamba watumwa ndio walikuwa wanatobolewa masikio. Walikuwa wanatobolewa masikio, kisha mtoboa sikio basi anakuwa mtumwa wako daima. Hao ndio kazi ya watumwa walikuwa wanatobolewa. Kwa ukiona mtu yote ametoboa masikio na hajafanya toba, maana yake ni mtumwa wa shetani milele. Mtu aliyekuwa anapenda kule Israeli, ukiwa mtumwa ukawa unapenda kumtumikia bwana wako ili uwe mtumwa daima, walikuwa wanakupeleka mlangoni, wanachukua kauma, wanachoma nti, kanatokea kanagusa mlango, maana yake hautatoka kwenye nyumba hii daima. Kwa hiyo wanatoboa sikio, wakishalitoboa tayari unakuwa mtumwa. Kwa kisha kuona sikio limetoboa, mtumwa, habari yako mtumwa, okay, yani wewe ni mtumwa daima. Kwa hiyo watumwa walikuwa wanajulikana kwa kutoboa masikio. Kwa hiyo ukimwona mama ametoboa sikio, huna haja ya kusumbuka, ni mtumwa. Ukiona ametoboa sikio, huna haja ya kujiuliza. Ukiona tu kaeleni ni mtumwa, lakini usimhukumu, unajua tu moyoni mwako ni mtumwa, lakini usimdharau, unajua ni mtumwa. Kwa hiyo anakuwa mtumwa wa shetani milele asipotubu na kunyenyekea na kurudi kwa Bwana, maana yake anakuwa mtumishi wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Bwana alikataa vyombo vyote vya uzuri. Haleluya. Hebu angalia nani ndio wanashangaa hata leo hii shetani ameingia ili, kwa sababu nitakwambia siri iliyo nyuma ya urembo kwa wanawake. Siri iliyo nyuma ni kwa sababu leo hii dunia imemfanya mwanamke ajione si mwanamke pasipo urembo. Utashangaa mpaka na wachungaji wanaambia, mwanamke jipambe bwana, mwanamke upendeze, usipopendeza mume atatafuta wanawake wengine mtaani. Sasa unajiuliza, hao wanaume wanaolala na vichaa, wanaolala na vibinti vidogo ambavyo havijui hata urembo. Kwani urembo ndo uzinzi? Urembo ndo unapelekea mtu atamani? That is the law, ni spirit ambayo Biblia inasema katika Hosea, roho ya uzinzi imo ndani yao. Roho ya uzinzi ikiwa ndani yako hutaona wigi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Naongea na watu. Naona wengine hawapo, wamesafiri. Mwambie jirani yako rudi, rudi. Mwambie rudi kanisani. Kuna watu hawapo. Kwa hiyo watu hawajui, wanafanya kinyume na maandiko. Angalia dunia. Wewe unafikiri kwa mfano wale tuofunga ndoa tunajua. Hata mama anajua kuna pete ambazo tunaambiwa mnunue tulizovalishwa. Alafu mhubiri anakuambia pokea pete hii iwe ishara ya agano. Sikiliza maneno haya, iwe ishara ya agano kati yako wewe na mimi. Sasa mtu asijue pete zilikuwa zinafungishwa kule Misri zikimaanisha agano la Mungu jua kule Misri ya kale. Tangu lini pete ikawa ishara ya agano? Mimi baada ya kujua siri, tulitupaga pete zetu mpaka leo hatujui ziko. Tulitupa kabisa. Vua tupa. Mama naye kavua katupa. Kwa sababu nabii Amekuja amefunga ndoa, hakuwa hata kachepe kapete. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwanamke mmoja alimuona akiingia kuzimu. Alikuwa na kaeleni kadogo tu kwenye sikio lake, ila alikuwa ni mama mchungaji na amehubiri, wengi wameamini Injili. Alipofika akasema, mama, huwezi kuingia. Kwa nini huwezi kuingia? Wakamsomea Ezekieli 7:20. Kule mbinguni akishakusomea unajua tu. Yaani unajua, sijui unajua, yaani ufahamu unakuja tu unajua. Akashika hivi kuona kuna kapete tu kadogo tu kako hapo. Alilia. Yule mwanamke alilia sana. Sasa angalia shetani alivyo mjanja. Eti ishara ni pete. Pokea pete hii iwe ishara ya agano kati ya wewe na mimi. Yaani shetani mjanja. Na hizo uvalishaji wa pete umeanza, yaani ulianzia na upagani kule Misri. Hakuna ndoa yoyote iliyokuwa inafungwa katika Bwana wanampa mtu pete kama ishara ya agano. Kwa nini imezunguka? Ndio Mungu jua yule, tunaweka agano kwa Mungu jua. Ndio maana ukuta ndoa nyingi zinapata shida. Vifungo vingi, maagano mengi ya kipepo kwa sababu ya namna zinavyofungwa. Alafu sikiza wanaposema, useme nitavumilia katika shida na raha, katika mateso, katika matatizo. Wanataja na matatizo na mateso yote wanafungishwa kwenye package ya ndoa mbu. Yote wanachukua. Sifungishi ndoa hivyo, siwezi. Yaani mimi nikutamkia mateso, matatizo, magonjwa, shida. Hamna kitu kama hicho. Shetani ni mjanja. Ni mjanja mno. Ndio maana mbegu takatifu imejichanganya na mataifa. Wale mliofunga ndoa na mkatamkie hivyo, mnatakiwa mkatae hayo maagano ya ndoa mabaya hayo.
Amen.
Navumiliaje magonjwa? Sio kwamba nitamwacha. Magonjwa hatutakiwi kuwa nayo. Mateso ya nini? Yaani nje ya mateso, nje ya Kristo hatutakiwi. Kwa hiyo sasa unakuta ndoa zinafungishwa. Watu wanakabidhiwa package ya magonjwa, wanakabidhiwa package ya matatizo. Sema nitavumilia katika magonjwa, nitavumilia katika magonjwa. Sema nitavumilia katika shida. Sasa mume wako kiume utaanza kulalamika nini? Si unabidi uvumilie. Mwaka wa kwanza anaumwa, unavumilia. Sema utavumilia. Mwaka wa sema utavumilia. Mwaka sema utavumilia. Mbona uongo wa shetani? Ambia hapana shetani, magonjwa havumiliki. Bwana, katika jina la Yesu hakuna cha magonjwa hapa. Sisi hatutaki kuweka maagano ya magonjwa wala ya matatizo wala ya mateso. Tunamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kusema kwamba ndafunga ndoa hii. Hii ndoa mkaishi kwa amani, katika amani. Mimi kazi yangu ni kubariki. Kazi ya mchungaji ni kubariki, sio kuwafungisha watu viapo vya matatizo. Yaani mimi nikupe kiapo cha matatizo. Maana yake I declare, nina declare, maana yake natangaza matatizo yakupate, magonjwa yakupate, na shida zikupate, na mateso yakupate. Alafu mwenzako vumiliage tu. Asiwe na purukushani. Wewe vumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia wewe tulia tu kama kuku aliyekamatwa. Kama maji mtungini, tulia. Mwanga wa wewe tulia. Mwanga tulia. Mwanga wewe. Hivyo tu mpaka mnazeeka. Mwenzako ameumwa mna miaka 30. Miaka 20 mpaka 50 anaelekea kufa, hamjai kutana naye. Yaani tunavumilia tu. Haya ni mavumilio au mateso au majaribu? Naongea na watu. Am I speaking with you? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani anajua. Kwa sababu anajua anachokifanya. Na ndio maana wakati Aston anashuhudia kwa habari ya hivi vito vya samani, hivi mapambo na manini, walibuka wanadini maswali mengi. Haiwezekani bwana. Yaani kwanza anapouliza na uwaga amefula, usipokuwa makini unaweza ukatoka umechukizana nao. Kwanza sasa utakuwa haiwezi, ona kitu. Unaambia tuliza kwanza Mungu, mbona hema sana? Kwani mimi nina shida gani? Yaani unamwambia mtu kwani kutoa nina shida gani mimi kukuambia? Tunapenda. Yaani na hema na hasira. Yaani anatamani si akutafune. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa wakati nafungisha ndoa ya kwanza kanisani, naambia nafunga ndoa hii katika jina la Yesu. Mungu aliyeanzisha toka katika kitabu cha Mwanzo akawabariki. Wanaona vijana wanaenda tu, hamna cha wewe pokea pete mvishe uwe mvishe uwe. Hakuna hicho ishara, ishara sio hicho. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio hicho. Sasa mtu mwingine anasema ninavaa heleni ili nipendeze. Sasa tuulizane, hivi heleni zinapendezesha? Yaani tuulizane, yaani hebu turudi duniani. Heleni zinapendezesha? Ndio maana nakuta wanaumwa makansa. Mwanamke anaumwa kansa kwa sababu unapoweka chuma kwa sayansi, mwili hautaki kuambatana na chuma. Unaweka chuma hapa, kile chuma kitaleta asili ya magonjwa, kansa. Sema amen.
Amen.
Umeelewa? Lakini jambo la tano, matendo ya Yezebeli, kupaka rangi.
Amen.
Kupaka rangi kichwani. Kupaka rangi kichwani. Mathayo 5:36. Mathayo 5:36. Mathayo 5:36. Soma hapo.
Inasema,
Inasemaje?
wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi.
Wala usiape kwa kichwa chako. Huwezi kufanya nywele mmoja ukawa mweupe au mweusi. Sasa wewe unakuta mtu amepaka nywele, amezibadilisha zimekuwa nyekundu. Mwingine amesuka na marasta, marasta mengine amebadilika rangi rangi. Mara ya rangi tofauti. Alafu huyo ndio mwongozaji wa sifa. Twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, mji wake. Manywele yamebadilika. Sasa twende juu Sayuni wapi wakati wewe hutaki kwenda? Mungu apokee bandia.
Amen.
Nashukuru kwa sababu mmenielewa. Mmeitikia amen. Mwingine hajanielewa hapa. Mungu apokee bandia. Huku amenuna. Mungu hapokei bandia. Huku ananielewa kidogo. Haleluya. Jambo la sita, kuchora tatu, chale na kunyoa denge. Kuchora tatu, chale na kunyoa denge. Mimi nimezaliwa kwenye familia zinazoamini imani ya kishirikina, na ndio maana mimi nimechanjwa chale sana kwenye utoto wangu. Nilipokuwa mtu mzima, wakati naenda kusoma form 5, nikiwa O level form 1 form ngapi, kila naporudi nyumbani napoenda likizo ni machale tu. Napoenda shuleni mwanangu atakuwa chale. Kila likizo mimi zilikuwa zinaniumiza. Sijaokoka, yani zilikuwa zinaniumiza, yani chale chale zile nilikuwa sizipendi. Na nikwambie kwamba ukizaliwa mazingira, yani wote hapa tulipo ni matokeo ya tulikotoka. Familia tulizozaliwa zina mchango mkubwa wa kukuharibu au kukutengeneza.
Amen.
Ndio maana utakuta watu mapambano yao ni makali kwa sababu ya familia walizotoka. Hazina msingi wa kiungu, zina msingi wa kishetani. 100%.
Amen.
Sisi tulikuwa tunachanjwa chale. Unakutufika wakati mnakaa mpaka mmeshika na shoka. Mimi nimetokea Sumbawanga ambako uchawi unaona nje nje. Chana huko wanao eti wanaoga njia panda huko eti wanapasua nazi. Wanafanya nini? Kule mlikuwa mnasikia matukio ya ajabu. Matukio ya ajabu. Wachawi wako yuko bahari, akinya msuzu usicheke. Ukicheka ulali. Alafu anapokunya, anapojamba, anasema oh, mfalme anapumzika. Na natakiwa mtulie. Sasa mazingira kama hayo bila kuwa na Mungu hautoboi. Sasa tulikuwa tunachanjwa. Wakati naelekea form 5 kusoma, kaambia mama kweli si ni form 5 si ni chuo, mimi hata sikumbuki. Ila kuna kipindi kaambia mama nimechoka chai. Watakuwa mwana basi tu, yani mimi sitaki kabisa, nimechoka machale. Nikakataa. Tangia hapo nikawa sipendi chale, hata wakisema kuja kuchanjwa nakwambia sitaki, nakimbia. Watakuwa nakwambia basi tu ni huyu. Nichoka na chale. Walioenda kwa waganga wa kienyeji wanajua, waliochanjwa chale wanajua, unachanjwa chale maeneo mengi.
Amen. Kweli.
Ikiwa umempeleka mke wako kwa mganga wa kienyeji, utashangaa watamchanja maeneo ambayo sema daktari huku unakoelekea hapana, wewe mganga wewe, a. Alafu mganga alivyo ajabu anamvua na nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia waganga ni wajinga.
Amina.
Alafu anakutisha mbele, wewe mwanaume toka hapa. Usione usione, miungu imekataa. Eti toke. Alafu amfungie mke wako aanze kumchanja chumbani. Alafu amemvua nguo. Na wanafanya hivyo. Mama mmoja kaniambia kule Dar es Salaam. Kaniambia mchungaji, naomba niongee na wewe. Nikamwambia sawa. Ah, niache ushuhuda, naweza kasikiliza. Maana niko na rekodi. Acha niache. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niache. Sasa nisikilize. Yaani wachawi au waganga wa kienyeji wanafanya mambo mengi. Waganga wamelala na wamama, wamezaa na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanya vitu vya ajabu. Chale. Sasa unapochanja chale, maana yake ni nini? Unajiingiza kwenye uchawi. Ile damu unayomwaga, ile damu ni kafara. Unatoa sadaka ya damu. Damu inapomwagwa, wanaokuja kulamba ni mapepo yanakula ile damu. Kwa sisi wazazi wetu walituchanja chale taa, damu zinavyomwagika, mapepo yakawa yanapokea zile kafara, zile sadaka yanapokea. Unaelewa? Zile kafara zinapokelewa. Sasa unapoona Bwana anakupa neema ya wokovu, si wewe. Ni ngumu sana kuchomoka kwenye mazingira kama hayo na kuja kuwa mtumishi na unisikilize. Ni ngumu. Manake ni neema tu ya Bwana. Kwa hiyo unaichanja chale wewe, haitakiwi kuweka alama yoyote kwenye mwili wako. Wengine wanachora tatu, nimekutana wengi, naona wengi Waislamu wengi naona wanachora matatu, mwingine tatu ya nge si nani. Ule ni upagani na ni ushetani. Unapochora tatu kwenye mwili wako unajikabidhi kwa shetani. Na ndio maana jifunze kwa Diamond akina nani au akina Harmonize, angalia walivyojichora. Unakuta mtu amechora mpaka mwili wake, alafu anafanya hivyo, anaonyesha na kifua chake. Usikione kile kifua, utajiungamanisha. Amechora butatu, amechafua chafua ovyo ovyo. Alafu unaangalia, unasikiza na nyimbo zake. Ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutaki kuchora tatu. Lakini pia tumeongelea kitu kinaitwa kunyoa denge. Ukisoma Walawi 19 mstari wa 27 na 28. Twende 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 msomaji. Watu wameanza kuchoka. Walawi 19 27 na 28.
Msinyoe denge nani? Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. 28.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu.
Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu amenyoa, ameacha nywele hapa katikati kubwa, huku amepunguza. Bwana anakataa hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunyoa denge, unyozi mbaya. Lakini pia namba 7, matendo ya Yezebeli namba 7, uvaaji wa suruali, kaptula au pensi. Narudia tena, suruali, kaptula au pensi. Haya ni matendo mabaya na maovu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Twende na wakati. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Maandiko yanasemaje?
Anasema
Aha. Twende msomaji.
mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Maana kwa kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wake. Sasa leo hii ni kawaida kumkuta mwanamke amevaa pensi barabarani anatembea, bukta. Amevaa kaptula anatembea. Na wapo Na hapa hapa Kigoma wapo, amevaa kaptula anatembea. Leo hii ni rahisi kumkuta mwanamke amevaa suruali anatembea. Na cha ajabu mpaka vitoto vidogo vinavaa vinatembea. Yaani ushetani umetapakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vazi la suruali sio vazi la mwanamke. Vazi la suruali ni vazi la mwanaume. Sasa leo hii utashangaa wanaume, wanawake wanavaa suruali, wanavaa kaptula. Lakini jambo la ajabu hata wanaume wanavaa makaptula barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima uzingatie katika namna ya uvaaji. Uvaaji lazima uzingatie. Mwanamke hataki kuvaa suruali. Mwanamke hataki kuvaa suruali. Ni tendo la ajabu kumkuta mwanaume amevaa naye sindiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima hata wanaume nao kuna mavazi ambayo hutaki kuvaa. Tukikukuta umevaa sketi, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimkuta amevaa sketi itakuwaje? Jambo la nane, mavazi ya kuchora shepu, nguo fupi, nguo isiyo mstiri mwanamke au mwanaume. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema vivyo hivyo na wanawake nao wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Tunapoongea mavazi ya kujisitiri, jamani, kujisitiri sio kwa mwanamke na mwanaume tu. Japo amesema wanawake, lakini kujisitiri maana yake ni kuhakikisha viungo vyako visionekane, jambo la kwanza. Jambo la pili, umbo lako lisionekane kama lilivyo. Kuna binti moja anakaa ninakokaa huko. Nashangaa sana kwa sababu malezi ya watu wengine hawalei vizuri. Nakuta binti ni mkubwa tu kwa kujisimamia, amekaa kifua chote, yani mgongo wote uko wazi. Yaani zipu ya huku imezipuka mpaka huku. Yaani mabega yote, vyote viko wazi. Na hana shida, na anatembea, anakaa tu. Yaani watu wanamuona, yani anaonekana tu. Hana shida. Zipu yote huku, hajaipigwa zipu, yuko na amekaa mgongo huko wazi. We ni mamba au ni kenge? Kenge ndo anachia mgongo. Anasifiwe.
Amen.
Hataki kujisitiri mpaka anaweza. Wazazi waone, naona wazazi akiamka naye anaona mgongo hivyo anaenda, lakini naye anaona mgongo. Hivi hawa hawajui hata kwa kujisitiri huyu. Yaani hata diva hataki kuacha mgongo wazi, uje eti acha mgongo wazi atembea tembea, haitakiwi kujisitiri. Kama wewe una umbo kubwa, hakikisha na nguo zako zinakuwa kubwa. Mungu amekujalia una maziwa makubwa, basi na nguo yako ishone inaendana na maziwa makubwa. Sasa wewe una maziwa makubwa, unashona kanguo kanafanya mpaka maziwa yatoboke yaendelee nje. Yaani anakubana mpaka aende. Haitakiwi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiinama hivi mpaka maziwa tena yanaonekana. Inama, mtu aliyoko kule mpaka yale. Yale. Hujajisitiri. Yaani kuna shona hata kama ni sehemu ya joto, shona mpaka umu, kamba mpaka shingo kote. Mbona wenzenu Waislamu wanaweza wanavaa vitu mpaka wana majoto, muda mwingine ukiwaona mpaka unaonea huruma, lakini unatembea wanajisitiri. Kuna watu wanaitwa ni walokole. Nenda kaangalia kwako. Akiinua hivi mpaka unaona mambo, sema oh haleluya, Mungu atusaidie. Akajitahidi akainua, utukufu kwako Yesu. Kweli ni utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni aibu. Mavazi ya kujisitiri. Lakini kwenye mavazi ya kujisitiri hapa hata wanaume. Wanaume amevaa kaswali kamebana, alafu amechomekea. Ni hatari. Nakwambia ni hatari. Yaani ni hatari, yaani sina haja ya kueleza.
Ni hatari. Kamembana, kamemchora kila kitu. Haitakiwi. Kule Mbinga niliwaambia watumishi, mtu anakuja kanisani amevaa t-shirt, hatukatai kuvaa t-shirt. Hasa sisi tunapigaga magoti kwenye kuabudu kufanya nini? Ni kanisa la kunyenyekeza. Anapiga magoti kila kitu nje. Sasa bahati mbaya yuko binti anatembea pale, yeye hajazama rohoni ila abudu, amepiga magoti. Anatembea anaona kila kitu nje kwa mtumishi wa Bwana. Ni aibu ndani ya kanisa. Naongea na wanaume. Wanaume wamechukia. Ni aibu ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Mtu amevaa kashati kamemchora, yani kamemkaba. Hawezi hata kupumua. Kasuruali mpaka wamvute. Anakaa nisaidie. Zipo. Hizo suruali tuchupa si tu nini? Tupo. Mtumishi wa Mungu Aston akatuambia walimoja kuhusu mitindo ya mavazi. Mitindo ya mavazi alionya. Sana na uvaaji. Kumbe uvaaji. Unaona mtindo ule wa zamani. Sasa hizi tumekataa kwa sababu kuna jamaa mmoja aitwa Kanumba, alileta style moja inaitwa style ya Kanumba. Tungo fulani tu kubana. Kumbe zamani alikuwa anavaa inaitwa gwanda, si gwamba, si nini. Mtu amevaa kuswali kimepanuka, yani walikuwa wanacheka. Kumbe akicheza hivi mpaka linapiga linapiga na hivi. Kumbe ndio ilikuwa style ya mavazi. Lakini leo tunataka kasuari kakubane. Mpaka sema ya, hii ndo kasuari. Sasa basi kama umevaa suruali, basi tafuta angalau hata mashati ya hivi ambayo basi atakustiri. Sio umevaa kasuruali kembamba, basi umevaa, sasa umevaa kasuruali kembamba, alafu umechomekea. Huku kumetuna, huku kumetuna, huku kumetuna. Yaani kila eneo limetuna. Unafanya ibada gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi shonaga mashati hivi marefu ambayo yanakusitiri. Atakuja kahaba Mungu kuabudu na sisi. Baada ya kumuona Mungu atakuwa anakuona wewe. Unafikiri wanakuja wote wanakuja kuabudu, wengine anakuja kahaba, anakuja kuabudu. Sasa yeye nasema nyenyekea, nyenyekea mbele za Bwana. Hata yeye anyenyekee mbele za Bwana, ananyenyekea kwako na kuangalia. Haleluya. Kwa lazima tujisitiri kama kanisa. Lazima tujisitiri katika mavazi. Naongea na watu. Ikiwa na uvaaji wa suruali, kama unakaa nyumba ya kupanga na watu wale wanaokaa nyumba wengi mko kwenu. Unaenda kuoga, hakikisha basi usivae vikaptula unaenda kuoga kila mtu taa miguu yote anakuona mwanao, kila mtu anakuona. Usivae suruali mtu anapita mpaka anakuona anaenda kuoga, cheki anaangalia miguu yako. Ah, hujajistiri. Dada unaenda kuoga umevaa kakanga kamoja tu unapita, kama kufunika tu humu, eti unapita tu hivi, kakanga kao kamoja. Acha hiyo tabia ni ya kipepo. Kakidondoka. Nani amekuonyesha onyeshe maungo yako hata ni kwa babako? Kanga moja piga na nyingine. Jisitiri vizuri. Anasema kweli mtakatifu wa Bwana anaenda kuoga. Lakini ukipita unasema kahaba anaenda kuoga. Kakanga kamoja ametoka kuoga. Sasa unapoona maji yanapokaloanisha kale kakanga kanauvaa mwili. Sasa kanavaa mwili, unapita hata kama ni kwa baba yako, kwa nani? Baba yako anaona hayo. Unamtakia nini baba yako? Kuna baba mmoja na rafiki yake walienda kuzimu. Aston aliona hichi kitu. Wakati binti yake anaenda kuoga. Yule binti alikuwa amejaliwa umbo. Yaani amejaliwa na makalio na maanisha. Wakati ameenda kuoga wako na rafiki yake, yule binti akapita sebuleni pale walipo. Wote wakamshangaa yule binti, baba pamoja na jirani, rafiki yake. Sasa lile umbo la yule binti alikutoka kwenye akili yao. Wote wakarudi kwa wake zao, kwa sababu ile asili waliokuwa nayo wakamalizia kwa wake zao ile, lakini bado picha yule binti iko ndani. Imepita muda wakafa. Alivyokufa wakajikuta kuzimu. Umbo lile binti alikutoka. Kasi ametoka kuoga na kakanga kamoja kamembana makalio, kajaliwa. Kuna watu wakijaliwa anatembea ta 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 ta, unaona sema huyu ni mwanangu kweli. Aya ya mwanangu, nakwambia haitoki hiyo picha, usipoitoa utajikuta kuzimu. Kwa hata nyinyi unapooga jisitiri vizuri. Hamjasema amen.
Amen.
Naongea na watu walio hai.
Amen.
Au watu ambao hawako hai. Jambo lingine tumalizie. Jambo lingine la nane. Ngapi? La tisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
La nane, la tisa. La tisa. Sikizeni wana wa Mungu. Unajua nyakati hizo nazo ni nyakati ambazo tunatakiwa kukubali kulipa gharama. Itafika wakati